Manyara. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri tu. Habari ya huko?
Salama kabisa. Mimi naitwa Kija Yunus kutoka Clouds 360 ya Clouds TV.
Karibu.
Asante. Tumekupigia kwa ajili ya kufahamu kuhusiana na tuhuma ambazo zinamkabili mbunge wa Babati ambaye alikuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Nadhani jambo hilo unalifahamu, hatuna haja ya kupoteza muda kulielezea sana. Sasa kumekuwa na taharuki mitandaoni, watu wamekuwa wakitaka kufahamu. Jana tumeona taarifa kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi, anahojiwa na tuliona pia picha. Sasa tunataka kufahamu ukweli ulivyo na nini ambacho kinaendelea, status nzima kwa ujumla wake.
Kiuhalisia kwamba tunaendelea na uchunguzi wa swala hili na mahojiano yamefanyika na iko nje kwa dhamana. Kwa hiyo bado tunaendelea na kuchunguza swala hili.
Okay, kwa hiyo kwa sasa yuko nyumbani, lakini mnapomhitaji mnamuita.
Kabisa yuko nje kwa dhamana.
Okay, lakini taarifa zinasema kwamba alikamatwa akiwa anatoroka kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, eneo la Holili. Taarifa hizi zina ukweli au zikoje?
Sio taarifa hizo sio sahihi. Sio sahihi. Sasa sijajua hizo zimetoka wapi, lakini kiuhalisia taarifa hizo sio sahihi.
Alikamatwa kwenye mazingira gani au alipatikana? Ehe, okay.
Hakukamatwa, ni wito. Aliitwa kwa ajili ya mahojiano, alifika. Kwa hiyo sio kwamba alitoroka. Hizo taarifa sio sahihi. La msingi wananchi wawe na subira, waache jeshi la polisi lifanye kazi, lichunguze, na mimi niwahakikishie itafanya kazi kwa haki, kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu, na hatutamuonea mtu yeyote ili haki iweze kutendeka.
Okay, lakini moja kati ya watu wakihoji kuhusiana na yule kijana ambaye ametoa hizo tuhuma za kufanyiwa huo ukatili au udhalilishaji na aliyekuwa naibu waziri ni kwamba inaonekana kitendo alichofanyiwa kinahitaji kupimwa. Anatakiwa kupelekwa hospitali apimwe ili kuthibitisha kwamba je, kweli kitendo hicho kimefanyika kwake, na wanasema hili swala lina muda, baada ya muda inaweza isibainike kwamba kweli hilo tukio lilitokea. Tumefikia wapi kwa huyu kijana?
Mimi nilikuwa nafikiri kwa sababu tunaendelea na uchunguzi, sasa hatuwezi tukaelezea yote. Mtuamini tu kwamba tunaendelea na uchunguzi, na uchunguzi inahusiana na mambo mengi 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 mengi, kukusanya vielelezo, kuhoji mashahidi. Kwa hiyo watu na subira, lakini waamini kwamba jeshi la polisi litatenda haki na itafanya kazi kwa kuzingatia weledi na uadilifu. Ndio maana nasema huo wote unaozungumzia ni weledi. Sasa kwa sababu na sisi tumesomea masuala hayo ya kiuchunguzi, ya kiupelelezi, sasa hiyo dhana au swala ambalo umelitoa au umeuliza liko kwenye weledi. Kwa hiyo tumelizingatia, tunazingatia yote, ndio maana nasema tutafanya kazi kwa kuzingatia weledi na uadilifu na kutenda haki. Kwa hiyo wawe na subira.
Okay, sasa hili kamanda linakuhusu wewe moja kwa moja. Tungetamani pia utumie nafasi hii kuzungumza na Watanzania ambao wanaonyesha kwamba wanakosa imani na kamanda wa polisi. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii wakieleza kwamba inaonekana RPC kidogo kuna hali ya kutaka haki isitendeke. Labda tumia nafasi hii kuzungumza na Watanzania ambao wana hofu hiyo juu yako.
Wawe na subira, ni kwamba haki itatendeka kwa sababu familia, ndugu, muhusika mwenyewe, wao wana imani na jeshi la polisi na wana imani na mimi. Sasa wao kama wana imani na mimi, familia na ndugu wenyewe wana imani na mimi. Sasa sijajua watu baki ambao hawana imani, wakati wao waliofanyiwa watu wa karibu wana imani na mimi. Sasa niwahakikishie kwamba wawe na subira kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tunatenda kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu na kwa kuzingatia sheria na maadili ya kazi zetu. Kwa hiyo wawe na subira na waamini jeshi la polisi. Waamini jeshi la polisi mkoa wa Manyara na ndio jeshi letu. Kwa hiyo wawe na subira wakati uchunguzi unaendelea.
Okay, labda uchunguzi huu tutarajie utachukua muda gani? Maana kumekuwa na ile saa nyingine uchunguzi unaenda hata miaka.
Utachukua muda mfupi tu, tunajitahidi tuharakishe uchunguzi ili haki iweze kupatikana kwa wakati, na ndio msingi wa uchunguzi wetu. Tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo uchunguzi usichukue muda mrefu.
Okay.
Sawa, kamanda, tukushukuru sana. Sam, na lolote? PJ, na lolote?
Hapana, mimi sina lolote.
Sisi tunakushukuru sana, tunakutakia kazi njema na tunaamini kwamba kama ulivyosema, sisi tunakuamini kwa niaba ya Tanzania kwamba haki itatendeka na kila anayestahili kupata haki yake ataipata kama vile ambavyo inastahili kwa mujibu wa taratibu na sheria.
Asante sana, asante sana.
Kazi njema.
Amina.